Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu ni beki.
Hivi kwa nini beki kisiki? Kwa sababu ni beki.
Kwa sababu sipitiki.
Kwa hata kuniambia akikupa nafasi pale Yanga Princess Simba Queens unakichafua vizuri.
Wote wanakaa.
Una hatari vibaya mno.
Vipi Yusufu?
Safi kabisa, namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Ni siku nyingine tena tuko katika dimba la KMC Complex, dimba ambalo limekuwa na mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Ingia toka zimekuwa nyingi, lakini kizuri ni kwamba lengo ni kufika kule ambako tunahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi namshukuru Mungu, niko hapa tayari kushuhudia mechi ya kata na shoka kwa upande wa wanawake Simba na Yanga.
Ndio.
Yeah.
Dimba linatakiwa hili lina kismati chake tunaweza kusema.
Hili dimba limekuja wakati mwafaka, wakati ambao watu hawana viwanja, lakini pia limekuja wakati ambao unasema uwanja, unajua kitu kinachoufanya uendelee kuwa na brandi kubwa ni uwanja ambao uko kwenye senta nzuri sana.
Ndio.
Yaani senta nzuri ambayo hata ukitembea kwa mguu unafika. Nadhani pia kitu ambacho watu wanafurahia ni kuona uwanja ambao muda wote unaweza kuwa unautumika kwa mechi. Umekuwa ni uwanja ambao hauzuii watu kufika uwanjani kwa mapema, lakini pia ni uwanja ambao unatoa nafasi kwa timu zingine kama timu za madaraja ya kati. Kwa hiyo ni uwanja ambao unapendwa kwa hivi sasa, na ndio maana umekuwa na ingia toka nyingi.
Young Africans wametuma ombi katika bodi ya ligi kuutumia uwanja huu, lakini kwa mujibu wa afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda bado hawajakubaliwa. Kikanuni Young Africans wametokea kule Chamazi, wamehamia hapa KMC ambapo wanacheza Simba, zinacheza timu za wanawake. Uwanja umekuwa unapapatikiwa sasa. Imekaje kaje hii Yusufu?
Kwanza ni kitu kizuri kuona kwa KMC wao kwao ni kitu kizuri kwa maana wasimamizi wa uwanja kuona uwanja wao ambao wameujenga ukiwa hauna matarajio makubwa, tayari mapokeo yamekuwa ni makubwa sana. Unajua kujenga uwanja ni jambo lingine na watu kuanza kuutumia ni jambo lingine. Tumeona viwanja vimekuwa vinajengwa lakini unakuta vinafungiwa kwa kushindikana ama usimamizi unashindwa kukiendesha kiwanja. Lakini nadhani hadi hivi sasa kwa upande wa KMC wao wanafurahia hilo kuona timu zinakuwa nyingi ambazo zinauhitaji uwanja. Tukija sasa kwa swala la Young Africans, nadhani kitu pekee ambacho Karim Boimanda amekizungumza ni kanuni ambayo Yanga inawabeba. Yaani iko hivyo kwamba timu inapaswa kuwa timu ambayo haina uwanja inapaswa kuwa na nafasi ya kuchagua uwanja ambao wanauhitaji, aidha iwe karibu na mkoa ambao iko timu husika ama uwanja karibu na hiyo na huo mkoa ambao timu inatokea. Lakini ukiangalia sasa kwa Yanga wamechagua KMC. Kwa nini KMC? Wameona ni uwanja ambao kwanza utakuwa unawabeba mashabiki wao kuweza kufika kwa wakati, lakini pia kujaa, kwa sababu ni uwanja ambao kwanza Simba ukiutazama kwa upande wao wanautumia kama sehemu ya kupata mapato. Unaangalia hata viingilio ni vikubwa kuliko ukiwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Lakini hii inakuja kwa sababu hizi timu zetu bado hazijasettle standard ya kuwa na uwanja wao binafsi. Young Africans bado hawana uwanja Simba, na ndio maana bado kumekuwa na ingia toka nyingi. Unakumbuka Simba msimu uliopita ametumia viwanja zaidi ya vitatu vinne. Amecheza pale uwanja Uhuru, akacheza Azam Complex, akaenda uwanja wa Jamhuri Morogoro pale. Vyote hivyo ni viwanja ambavyo alijaribu kuvitumia, lakini kwa msimu baada ya KMC kujenga uwanja wao, umeona Simba amefanya maamuzi mapema kabisa kuona kwamba kuwa uwanja wa karibu ambapo kuna mashabiki wengi wa Simba kwake itakuwa na faida chanya, na ndio maana ameweza kuwa wa kwanza kuomba uwanja uwe wa kwake wa nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa Young Africans unatazama zaidi wamejaribu kutumia kanuni ambayo inaweza kumbeba timu yoyote ambaye hana uwanja kufanya hivyo, lakini nini ambacho kitatokea baada ya Young Africans kuja kwenye huu uwanja? Hapo utagundua sasa mrundikano wa mechi utakuwa mwingi sana, kwa maana ile kanuni ama sheria ambayo namna gani ambavyo watakuwa tayari kuzingatia ile sheria ya kuendana na kasi na ama mpangilio wa ligi namna ambavyo umepangwa ili kuweza kupunguza viporo. Ndio jambo pekee ambalo utalitazama, kwa sababu Uwanja ubebi timu kuweza kucheza mechi za usiku. Wametoka kule Azam ambako walikuwa wanaweza kucheza mechi usiku, lakini hapa bado haubebi hiyo imani ya kuanza kucheza timu usiku, kwa maana taa bado hamna. Sasa namna ambavyo kutakuwa na mrundikano wa mechi ama viporo inaweza ikawa inapunguza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo ni nyakati za Azam, kwa maana NBC, wasimamizi wa ligi wote, TFF ukiwajumuisha hapo, kuweza kusimamia uwanja uwekewe taa ili uwe tayari kutumika kwa nyakati zote, kwa sababu ukiachana na Simba, KMC, Yanga ambao watakuwa wanautumia uwanja, kuna timu hizi ambazo zinakuja kama hivi leo tunashuhudia dabi ya wanawake, manake inachezwa huko kwenye uwanja. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi aidha wa Young Africans kufanya maamuzi labda ya kwenda hata uwanja wa JKT Tanzania pale, ni uwanja ambao pia ni mzuri, au uwanja wa Jamhuri hapo huko Morogoro hapa, unaweza kuibeba timu yote, inaweza ikahamia hapo na ikawa inaendana na kasi ya ligi ama mpangilio wa ligi jinsi ulivyo. Lakini kwa otherwise uwanja itabidi uwekwe taa ili uweze kuendana na hiki ambacho nakizungumza hivi sasa.
Timu zetu mbili hizi za Simba na Yanga zinashiriki katika michuano ile ya kimataifa. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi, Simba wapo shirikisho, lakini Young Africans wapo katika klabu bingwa. Kwa Young Africans katika mechi mbili walipitia kashikashi hivi, wanajiandaa sasa kuelekea katika kimataifa. Mwalimu Gamondi afanye nini kikosi kirejee katika morali ile kuelekea katika michuano yake ya kimataifa?
Kwanza hadi hivi sasa naamini tayari ameanza kurejesha ile morali ya wachezaji ambayo ilipotea, kwa sababu mara baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo hakuna mchezaji yoyote ambaye kwenye akili yake anawaza kutamani Young Africans ipoteze tena mchezo kwa sababu ya pressure ambayo watakuwa wanaipata kutoka kwa mashabiki. Kwa hadi hivi sasa sio tu kocha ambaye anahitaji timu yake iweze kurejea kwenye ile rhythm ambayo imezoeleka, lakini hata mchezaji mwenyewe anatamani kuona timu ikiwa na muendelezo wa matokeo ambayo ilikuwa inayapata. Nini ambacho huenda kinapelekea ama kupelekea Young Africans kupoteza hizi mechi mfululizo hapa? Inawezekana ni masuala ambayo yanahusiana zaidi na uongozi wa Young Africans, kwa sababu kwenye uongozi kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ambavyo pia vinaweza kuwashusha wachezaji morali, kwa maana labda posho, lakini si matatizo ambayo ama si vitu ambavyo vimezungumzwa sana kujitokeza kwa sababu ya haya matokeo, lakini inawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kupunguza ile morali wa uchezaji kwa upande wa wachezaji. Lakini kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa Young Africans iko kwenye maandalizi mazuri kuelekea kwenye hii michuano ya kimataifa, ukizingatia aina ya timu ambazo amepangwa nazo kwenye kundi lake. Yupo na timu kama TP Englebert Mazembe, Al Hilal Omdurman. Hao wote ni timu ambazo zimesha settle standard kwenye michuano ya kimataifa. Na Young Africans anakwenda kwa huu msimu akiwa ni msimu wake wa pili ama watatu pamoja na wale wa shirikisho, kutaka kuthibitisha daraja la aina ya wachezaji alionao kuweza kutoa ushindani ule ambao unapaswa kutolewa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa Miguel Gamondi kazi anayoifanya ni kuhakikisha kwa namna yoyote mechi inayofuata aweze kushinda ili kuweza kuweka uwiano mzuri kati ya matokeo ambayo ameyapata hivi karibuni. Lakini nadhani pia hii break ambayo timu zinaipata sio tu inawasaidia Young Africans, lakini inasaidia timu nyingi sana ambazo zilikuwa na sintofahamu ama hata zile ambazo zilikuwa kwenye ubora kuanza kujiuliza namna ambavyo tunaweza kuanza raundi inayofuata kwenye ile rhythm ambayo tunapaswa kuwa nayo kama timu ambayo inakwenda kushindania ubingwa, sio? Lakini namna ambavyo unaweza kuona gundua wapi ambapo ulikosea wewe ambaye ulipoteza na kitu gani ambacho unapaswa kukirekebisha na kukiongeza. Ni wakati sahihi wa timu yoyote kufanya hivyo, si ndivyo? Kwa hiyo ni nafasi ya kila kocha, si kwa Yanga peke yake, nafasi ya kocha yoyote ambaye anatamani kuiseto timu yake. Ukija kwa upande wa KMC hivi sasa wanaondokewa na kocha wao ama inasemekana anaondoka. Ni wakati sasa huu kutumia kuleta kocha mwingine ambaye ataitengeneza brand ile ile ambayo KMC ilikuwa nayo ili iweze kutoa ushindani unaoendana na mashindano husika. Kwa hiyo kwangu mimi ni wakati ambao unazibeba timu zote ambazo zimepitia kipindi kigumu na hata zile ambazo zimepitia kipindi kizuri, japokuwa kuna matokeo mawili kwenye kila maamuzi huwa kuna matokeo mawili, either positive ama negative. Inawezekana kuna timu ambazo tayari zilikuwa zinaingia kwenye peak ya kiushindani, zinapopata break tena ile damu ya wachezaji unakuta inapoa. Kwa hiyo kuna hayo matokeo mawili, Aidha urudi ukiwa bora kwenye raundi inayofuata ama urudi ukiwa ovyo kulingana na ile raundi yako, kwa maana na ile performance ambayo umemaliza kwenye raundi.